Kwa kufungana bao 1-1. Mchezo huo ulipigwa katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo mjini Babati. Taarifa zaidi kutoka Babati, tunaungana na mwanamichezo Marcel Lazaro aliyetuandalia taarifa kamili.
Dakika 90 za mchezo wa NBC Premier League zimemalizika hapa katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, ambapo mnyama Simba anaambulia pointi moja katika mchezo wa leo, huku Fountain naye akiibuka na pointi moja muhimu katika mchezo huu. Je, mashabiki wa soka hapa mkoani Manyara wana yapi baada ya mchezo huu kumalizika kwa suluhu?
Kwanza anaitwa Nixon Sawe, ni shabiki na mkurugenzi wa mashabiki wa Fountain Gate FC. Kwanza nianze kwa kupongeza wachezaji wetu kwa kile ambacho wamekifanya siku ya leo, ni kitu kikubwa sana. Lakini kama waandishi wa habari mmewahi kunisikia kwa umakini toka siku ya kwanza nilipoanza kuishabikia timu yangu pendwa ya Fountain Gate, nimekuwa nikisisitiza sana kuhusu uwanja wa nyumbani, uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Tukaita jehanamu ya mpira wa miguu na tukaeleza kwamba hakuna yoyote ambaye anaweza kuja hapa akatoka salama. Simba alikuja kwa kujiamini sana, alituita watoto wa shule, akasahau kwamba sisi ndio wamiliki wa mashule, yani sisi ni maprofesa. Kwa hiyo tulichowafanyia ni akili nyingi, nguvu kidogo. Ubaya ubwela ule wanaoita wao tumeufanya sisi, yaani wamejishambulia wenyewe na wakitaka kufunga wanajikaba wenyewe. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusisitiza timu zozote, kama kuna timu anachukulia kwa haraka kama sehemu salama, anazidi kukosea sana. Hapa kila mtu atakayefika ataionja chai ya moto kwenye kikombe cha bati.
Majina naitwa Brighton Erasto Moshi. Leo nilikuwa shabiki wa Fountain Gate, japo mimi ni mwana Yanga. Nilienda uwanjani kuangalia mpira, mimi ni mwana mpira, napenda mpira. Kwa hiyo niliamini kwamba chochote kinaweza kutokea kwa sababu football ni kitu cha mchezo wa makosa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Fountain Gate wameweza kupata goli, wamesawazisha. Wametoka 1-1. Kwetu sisi wana Yanga ni furaha, tumekaa kileleni, ndio tuendelea kutetea ubingwa wetu tena kwa mara ya 4 mfululizo. Wapewe pongezi vijana, wamecheza vizuri, hawakuwa na pressure, walikuwa wanacheza mpira kama kawaida. Matokeo ya leo sisi kiukweli tunafurahishwa nayo kwa sababu sisi bana wana Yanga, wananchi, tunaendelea kutetea ubingwa wetu mara ya 4 mfululizo. Tulikuwa tunakaa juu kama status, sasa hivi wao ndio watakaa juu kama status kama endapo sisi hatujacheza.
Tunao mashabiki wa Simba ambao nao walijitokeza kwa wingi katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa kushuhudia dakika 90 za mchezo ambazo zimemalizika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu. Na hapa baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba wanaeleza baada ya mchezo huu.
Mimi naitwa Shabani Mohamed Saidi, shabiki wa Simba. Kuteleza sio kuanguka. Tumekuja, tulidharau mechi, tuliona Fountain Gate ni timu ya kawaida, lakini wamepambana, ngoma ikawa ngumu. Hatukujua kama angekuwa, hii ni surprise kwetu, kwa sababu hatukujua kabisa kama Fountain Gate wangecheza hivyo. Tulikuja kwa kuwadharau sana kwamba hao kuna baadhi ya wachezaji kama wakina Mwalimu wametoka, wamesajiliwa Wydad Casablanca, tukijua labda bado hawajafanya marekebisho vizuri, bado wana timu yao sio nzuri, kwa sababu hawakuwa na mwendelezo mzuri, lakini wametufanyia surprise. Ni surprise kwetu, tutajipanga awamu nyingine tutakuwa vizuri, tutarecover vizuri, ila inauma sana.
Natambulika kwa jina la Malia. Sasa kwanza imeniuma sana. Kwa kweli mimi sikutarajia. Mimi kwa kutarajia kwangu mimi nilijua tunashinda tatu au na kuendelea, tatu na kuendelea, ila hii imeshtulisha kweli. Imeniuma, yani imeniuma sana. Sikutarajia. Ila wenzetu kiukweli walijipanga na mbinu waliokuja nayo ni mbinu kama ya kuzuia. Yani hawapandi sana, wanaisha tatu na kurudi. Yani imeniuma sana ni matokeo. Na basi
Wapi mmekosea zaidi nyie Simba ambao mlitarajia kupata matokeo mazuri leo ugenini?
kutumia nafasi. Kutumia nafasi. Tumepata nafasi nyingi, lakini tumeshindwa kuzitumia. Kama vile wachezaji, yani kama ni tuseme si ni jua lilikuwa kali, kwa sababu sielewi, kwa sababu tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia kwa kweli.
Kwa majina naitwa Dickson John. Mechi zetu za ugenini zote tulikuwa tunashinda, na hapa leo hata na hivyo hatujapoteza, bali tumeambulia pointi moja. Lakini mpira wa miguu una matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Hapa hatujapoteza, bali tunajipanga na mchezo mwingine unaofuata. Tuna uhakika tunaweza kufanya vizuri na tunaweza kusonga mbele zaidi.
Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Asante kwa taarifa Marcel Lazaro kwa mchezo huo, na bila shaka ndio mchezo uliokuwa na tension kubwa sana Master na Derrick, na tumeshuhudia kilicho bora, na nadhani niseme tu kwamba kwangu inawezekana ulikuwa ni fair result. Ilikuwa ni fair result. Kwa sababu nitakwambia si kwamba ukisikia moja moja unaweza kusema labda Fountain walipaki basi, si ndio Derrick?
Ndio walicheza.
Yaani ukisikia moja moja unaweza kusema walipaki basi, hawakupaki basi.
Kwa nini?
Dakika ya kwanza mpaka mwisho. Niambie kipindi kipi walipaki basi?
Sijasema kama mpaki basi. Yaani kwa nini useme ukisikia moja moja pengine Fountain walipaki basi?
Labda waliwazuia Simba kupata idadi kubwa ya mabao, kwa sababu sio kwamba Simba wametengeneza nafasi ambazo kama wangezitumia tungekuwa tunazungumza jambo lingine hapa.
Hapana. Nyingi tu. Yeah.
Sasa kitendo cha kushindwa, kitendo cha wao kuendelea kucheza pamoja na nafasi zilizotengenezwa na Simba ambazo hawakuzikonvert kuwa magoli kilionyesha ni kwa namna gani hata wao wanaamini wangeweza kupata matokeo chanya.
Umeiva siku hizi.
Ukiona kipa ana troti hatoki beki master.
Ni kweli unajua Fountain nature yao msimu huu wa 2023 2023 24 25, sorry. Sidhani kama Fountain huwa wanapaki basi. Najua wakati wanaanza, unajua mimi nilikuwa siwafuatilii, yani siweki awareness kama wanapocheza Fountain. Lakini siku moja nipo newsroom, Mkazuzu akaniambia, wewe unafuatilia Fountain Gate? Hebu angalia jamaa au yani mwisho wa mpira dakika 90 mshindani dadi magoli ya kufungana tu, lakini hawana tabia hata kidogo ya kupaki basi. Wanakupa game hasa, ukiwafunga uwafunge. Ndio nikaanza kuwafuatilia. Fountain Gate ukiangalia katika orodha ya timu ambazo zimefungwa magoli mengi, moja wapo ni Fountain Gate. Na wanafungwa magoli mengi, of course unaweza kusema kwamba wana ngome yao sio imara, lakini type yao ya uchezaji wanafunguka, wanajiachia. Tucheze, njoo kwetu, tucheze, nije kwenu, kama basketball vile. Ndio mchezo wa Fountain. Hata leo hii tunaona pamoja na Simba dominate mpira kwa asilimia kubwa katika mabox mengi, Simba alikuwa bora kuliko Fountain Gate, lakini Fountain hawakuwa wanyonge pale wanapopata mpira. Ila nguvu ya wachezaji wao pengine na ndicho ambacho kimeonekana kama Simba wamedominate mpira muda mwingi sana. Lakini pia uwezi ukaacha kumcredit mwalimu wa Fountain Gate kwamba alikuwa na mpango, waliingia na mpango ambao ulifanya kazi kwa muda mwingi. Najua licha ya pressure kubwa Simba walikuwa nayo kipindi cha kwanza kwa pressurize Fountain, lakini Fountain hawakutoka katika mpango wao. Kipindi cha pili kimekuja kafungwa goli, lakini Fountain bado wakabakia katika system yao mpaka wakapata goli la kusawazisha, lakini dakika hizi zilizochezwa mpaka dakika 100 na bado walikuwa katika mpango wao. Kwa hiyo mwalimu kiukweli kabisa, hata wakati kadi nyekundu inatoka kwa golikipa, naona mwalimu alireact, alimsema golikipa kwa sababu aliona kwamba ni makosa ambayo pengine yani hayakuwa na ulazima ya kupata adhabu ile ambayo aliipata. Kwa hiyo Fountain Gate leo hii wamepambana na, lakini Simba hawakuwa tu na bahati ya kuondoka na alama tatu leo, zilikataa. Naweza kusema hivi kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi sana, na kuna nafasi ambazo unashangaa hapa ilikuwaje Simba score goal. Kwa mfano nafasi ya wachezaji wawili wa Simba walipata nafasi kwa wakati mmoja, wakapigana kibuyu instead of kupiga mpira nyavuni, huyu anapiga huyu anaokoa.
Ateba na Mutale bila shaka.
Angalia goli la Simba, amine goli la Fountain Gate la kusawazisha. Utashangaa umbali wa mchezaji Ladack Chasambi na reaction ya goalkeeper baada ya kurudisha ule mpira. Yaani ukiangalia pale Chasambi alikuwa anawaza nini? Of course kwa nafasi ya goalkeeper pamoja kulikuwa na mwanya wa kumfikishia mpira, yeye aliupima vipi ule mpira? Hilo la kwanza. Lakini kulikuwa na option nyingi pale apart from yeye kurudisha nyuma kwa goalkeeper. Option ya kwanza kuhold mali pamoja pressure, wale walikuwa wanamfanyia shinikizo lakini hawakuwa karibu kihivyo. Angeweza kuhold mali na kutani, hilo la kwanza, kuendeleza shambulizi, kutoa nje, tuanze hilo lingine, kuomba faulo. Wakati mwingine una hold mali, mtaja kukuchezea wakakuja kukudisturb, unaomba faulo kwa mwamuzi. Kuna vitu vingi ambavyo pengine vilikuwa ni njia rahisi kuliko ile njia ya mwisho ambayo huko mrejea golikipa ule mpira. Na alirejesha, of course aliona ule mwanya, lakini mafuta alikanyaga mafuta mengi sana mpaka golikipa Kamara akashinda kucontrol mpira.
Na umbali ule alioupiga tunaona kabisa kwamba Simba leo hiyo hakuwa na bahati ya kuondoka na alama tatu pale kwa raha. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimeashiria kwamba hiki kinakuwaje, hiki kinakuwaje, hiki kinakuwaje, nafasi walizokosa na chance walizotengeneza na mwisho wa siku matokeo ya sare ya goli 1-1. Matokeo ambayo Simba imeumiza sana, lakini matokeo ambayo yamepokelewa kwa furaha na Fountain Gate. Kwa sababu kwa mwendo wa sasa hivi wa ligi kuu ukicheza na Simba, ukicheza na Yanga, kama unaambulia angalau alama moja kutoka kwao, apart from wao wenyewe Big Four ambao wanapambana katika taji la ligi kuu, kwa timu nyingine kiukweli inabidi ujipongeze na ujipige kifuani kwamba umepambana na umekomboa hiyo alama.
Nini kuna maoni tofauti dhidi ya makosa ya Chasambi aliyoyafanya leo, lakini ukiniuliza mimi alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliperform vizuri, bao na assist, na ukiachilia mbali makosa ambayo aliyafanya, mchezo ulikuwa ni wa kwake leo.
Yeah.
Nini kilitokea?
I think Priska, inaweza ikawa lapse of concentration, labda kidogo concentration ilipungua kwa sababu mpira kidogo ulikuwa unaelekea mwishoni. Kwa sababu pale ni maamuzi ambayo aliyafanya Ladack, ni maamuzi ambayo aliyafanya kwa umri wake unamuelewa, lakini alikuwa sio maamuzi ya mchezaji mwenye experience anaweza akayafanya, kwa sababu unapo commit kurudisha mpira kwa goalkeeper, alafu kumbuka ile ni pass unaitoa, goalkeeper haruhusiwi kuhandle mpira na mikono. Maanake unatakiwa ujitahidi ile pass iwe proper kwa goalkeeper. Alipelekea Kamara pasi ambayo ni tricky, hata kuicontrol pale ni ngumu. Kwa hiyo inawezekana ni maamuzi ya Ladack Chasambi, lakini huenda kwa sababu aliona labda backlight ipo safe, kwa sababu ilikuwa hakuna mchezaji ambaye yupo karibu na Kamara. Kwa hiyo ni timing yeye mwenyewe ya miguu yake, na kwa bahati mbaya sana Ladack amekuwa ni mchezaji ambaye anahukumiwa sana mitandaoni. Mara ya mwisho kama nakumbuka ilikuwa ni tukio ambalo yeye alimquote ama alisema kwamba role model wake ni Max Nzengeli.
Ni dhambi?
Sio dhambi, it's okay, lakini tunajua politics ambazo zipo hapa Kariakoo. Kidogo haikumtengenezea mazingira mazuri kwa nyakati zile. Muda sio mrefu, miezi miwili mitatu imepita, linatokea hili. Unajua kila mtu ana tafsiri yake. Mimi binafsi na tafsiri kwamba ni mpira, ni makosa, atajifunza, atarejea. Lakini fans wanazungumza nini? Kama umesoma comments, wanachokisema wao, wanaamini kwamba Ladack huenda amefanya maamuzi ambayo yamegharimu timu, kumbe ni mistake ya kawaida tu. Mistakes zimekuwa mfululizo pia. Kwa mfano Diarra jana alifanya mistake kwenye positioning. Leo pia Ladack kafanya mistake. We should treat mistake the same, kwamba yeye kakosea, atajifunza na itaimarika. Sasa kwa trend ambayo ipo kwenye hizi clubs, kwa mfano namkumbuka Hussein Kazi Priska alifanya mistake kwenye dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Hussein Kazi tena hatukumuona tena Simba akifanya vizuri kutoka kipindi kile.
Same tu Kijiji master.
Kelvin Kijili pia. Sasa naogopa sana kwamba kilichotokea leo kisije kaathiri career ya Ladack Chasambi. Na kibaya zaidi, I don't know how unaweza ukaitaja, lakini alichokifanya pia Ally Kamwe mimi sikisupport, kwa sababu Ali, you're a veteran kwenye industry ya media. Unajua public opinions zilivyo. Baada ya Ladack kufanya ile mistake, alichokitweet of course kinamweka katika hali mbaya zaidi Ladack kuliko kumsaidia. Naweza kusema ni utani wa jadi kwamba wanataniana, lakini kwa namna alivyozungumza ni kama wanampongeza. Wanampongeza, is that your player, ni mchezaji wako pale alikuwa anafanya majukumu ya timu yako, ama ile ilikuwa ni national team? No, ni mpinzani wako, mhasama wako. Unampongeza mchezaji ambaye kajifunga, kaikosesha timu yake alama mbili kwa bahati mbaya, inatengeneza pia tension ya tofauti. Kwa hiyo huu ndo muda wa kuwa makini. Yaani career ya Ladack Chasambi kwenye klabu ya Simba, we never know, labda kwenye hizo klabu nyingine kama akienda, inaweza ikawa imefika katika hatua ambayo inahitaji tu very careful, yani kuiangalia. Inaweza career yake ya Simba trajectory ya kupanda ikaishia hapa kwa sababu ya kosa moja tu. Wangapi wamefanya mistakes kwenye hizi club mpaka leo wanasota? Mmoja wapo ni Aishi, japokuwa haizungumzwi, lakini moja kati ya sababu ambayo imefanya Aishi Manula Simba wasimtumie ni mechi ambayo ilitokea ile ya goli 5. Kwa hiyo kuna tabia ya viongozi ama mashabiki sometimes kutumia hisia kwenye kuapproach mambo. We should take it as a mistake kwamba dogo kakosea, anakuwa ni mazingira ya kawaida, nothing more.
Lakini
Unataka kuniambia viongozi wa Simba wataingia kwenye hizi siasa?
yeah, kwa kweli hujaona kama yule Pimpini Kamara wanasema tutakwenda mpaka nini?
Conakry.
Conakry. Tukasema nini nani Magori.
Magoli.
Mjumbe wa bodi?
Magori tukasema tutajua tutaenda mpaka Conakry. Na mpaka sasa sijui hajapata nauli, sijui hajarudi huko Conakry, hajatuambia chochote. Lakini ukweli ni kwamba Kwa hukumu ile utakuwa unamuonea tu katika kama utakuwa part of mchezo.
Mm.
Kwa sababu katika mchezo makosa ni sehemu ya mchezo. Ufanya makosa ndio unaadhibiwa.
Yeah.
Ukiangalia tension ya mchezaji, I don't think kama utaweza kuhukumu kwamba huyu kafanya hivi makusudi purposely.
Mm.
Angalia the way alivyo toil kuanzia game inaanza mpaka wakati ule dakika 74, utaona ni mchango kiasi gani alitoa mpaka alijitoa kiasi gani kuhakikisha timu yake inapata matokeo ya ushindi. Inatokea mistake. Vilabu vingine vyote vinafanya, hakuna mchezaji ambaye hafanyi makosa katika mchezo.
Mm.
Makosa mengine yanagharimu kwa asilimia kubwa, kwa kiasi kikubwa. Wengine utaona katika mechi ya fainali mtu anakosa mkwaju wa penalty ambayo ingeipa na timu yake ubingwa.
Yeah.
That is a football. Lakini ukichukulia personal kama huyu jamaa ama huyu amemsifia nani sijui Nzengeli mara anafunga, ni hivyo ni vitu vya kitoto katika michezo kiukweli kabisa, kwa sababu mpira wa miguu una mambo yale, na hiyo ipo na itaendelea kuwepo. Kama si mchezaji huyu leo, kesho au siku yote inakuja kwa mchezaji yote, na vitu vile vinatokea. Cha msingi ni kupambana. Unajua kupambana, umeangusha pointi 2 katika wakati huu wa mfukuzano, jaribu kuseto, afu good enough. Watu wengine naona washamaliza mchezo wa mpira, hii ndio raha yake. Kwa mfano kabla ya game hii, yani kabla ya game hii ya Simba dhidi ya Fountain Gate, Simba wanasema hapa sisi hatukamatiki.
Mm.
Mechi ya itayohusisha Simba na Yanga, Simba watataka sare tu kusudi ile mechi na pointi 1 iwepo, ama wakipata ushindi well and good, lakini wao sare, tutakwenda hivi mpaka mwisho. Sasa hivi kibao kimegeuka, Yanga wapo juu kwa pointi 1 na wao wanasema si mechi yao tunataka sare tu, tutakwenda hivi hivi mpaka mwisho. Ni mpira, watafanya mistake bado game 10 na game nyingi sana. Alafu good enough kwamba wenyewe kwa wenyewe mtakutana, pengine mechi yenu inaweza kaamua nani akae juu mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo bado nafasi ipo. Chasambi hajafanya vile for purposely, kafanya vile kimakosa ya kimchezo kama wanaofanya wengine. Golikipa kama unamkumbuka nani huyu Kamara alifanya makosa hapa katika mchezo dhidi ya Yanga, ukafanya makosa dhidi ya Coast.
Mm.
Lakini angalia katika baada ya hapo Simba ina ubora huu unaonekana ubora, na ukisema mchezaji namba 1 kabisa ambaye yupo katika kiwango bora wa Simba, labda umzungumzie goalkeeper Kamara, ndio mchezaji mwenye ubora, yani mwenye kiwango bora kwa sasa.
Clean sheet 13 so far.
Yes, naangalia clean sheet hizo anapambana vipi, kwa sababu kuna clean sheet nyingine inatokea ile ya timu, una maana kwamba ukuta umeweka nini, hata kumfikia goalkeeper inakuwa nadra. Lakini Simba inafikiwa. Kwa mfano game ile ya iliyopita kabla hii game wameshinda Simba magoli 3 I think Tabora.
Tabora.
United.
Angalia na save zake za dakika za mwisho kuhakikisha goli haliingii hata la kufutia machozi. Ya clean sheet unaona ile pale ya goalkeeper na wanapelekea ile clean sheet pamoja, mabeki wamepambana, lakini unajua kuna 1v1, unajua hili ni goal, lakini anacheza. Yupo katika kiwango bora sana. Lakini ukiangalia huko nyuma, ukirejea mechi dhidi ya Yanga alipata shutuma kubwa sana, mechi dhidi ya Costa alipata shutuma kubwa sana. Lakini kwa sasa amerejea mchezoni na kwa hiyo Chasambi naona kama ataaminiwa atapewa nafasi, bado kipaji anacho cha kuonyesha na hili litapita.
Mimi kuhusu Chasambi sina wasiwasi na Fadlu. Ni mwalimu ambaye msimamo wake hauna shaka.
Walimu wanaga shida ndani walimu.
Fadlu ameonekana kumwamini Chasambi.
So humu katika mitandao kwa mfano sasa hivi alikaa alivyo tweet. Watu wanabeba ile wanaondoka nayo ile.
Sasa Ally Kamwe anahusu nini kwenye Simba?
No, ninachomaanisha kwamba anachochea fikra za watu ambao wana mtazamo mwepesi katika soka. Kwa mfano yeye alichosema ni kwamba maokoto ya mechi ijayo kwa ajili kitakwenda kwa Chasambi, means watachanga hizo hela wanazochanga changa kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa upande wao watampa Chasambi.
Kibegi cha maokoto.
Sasa hiyo tafasiri yake ni nini? Kama itakuwa kweli au aliweka katika term of jokes, lakini kiukweli wakati mwingine hakuangalia upande wa huyu mchezaji.
Mm.
Yaani kaangalia nafsi na mitandao itanipokeaje na hii itakwenda hii.
Na utani. Mm.
Naona hii itakwenda hii.
Yeah.
Lakini hakuangalia kwa upande wa mchezaji kiasi gani itamuaffect hicho alichokitweet. Kwa hiyo wakati mwingine tuangalie utani upo, lakini hii itakwenda ku affect vipi kwa mchezaji mmoja. Unajua utani mzuri wa timu.
Mm.
Unajua utani wa Simba na Yanga uende kitimu. Nyinyi Simba, sisi Yanga. Sisi Yanga, nyinyi Simba. Yaani ule utani. Lakini utani ukienda personal kwa mtu mmoja mmoja katika Simba na Yanga, athari yake inakuwa kubwa sana tofauti na hivi tunavyobeba.
Ni kuhusiana na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ni upi mtazamo wako? Pia niandikie kwenye official Priska Kishamba kwenye Instagram yangu, kwenye Twitter yangu, bila kusahau kwenye Facebook.